Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwamba wito wa rais wa Marekani Joe Biden wa kufanya mazungumzo na Urusi juu ya silaha za nyuklia ni batili. Lavrov amesema wito wa rais wa Marekani Joe Biden wa mazungumzo kuhusu udhibiti wa silaha za nyuklia bila masharti si chochote ila ni udanganyifu. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov alisema katika mahojiano na IFRU. Umejikita katika maovu wito wa kujadili uthabiti wa kimkakati na uthabiti wa silaha za nyuklia bila sharti haufai. Je, bila ya mahitaji ya lazima inahusisha nini? Ina maana kwamba Wamarekani wana haki ya kutetea kama adui katika nyaraka zao za mafundisho na kutangaza rasmi lengo lao kama kutoa ushindi wa kimkakati kwa Urusi kwenye umoja wa vita, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi amesema. Kwa mujibu wa Lavrov, kulingana na kile Biden alisema, Urusi inapaswa kukubali masharti haya na kukubaliana na Marekani juu ya kupunguza silaha bila kudai kukataliwa kwa sera ya sasa ya Marekani. Mazungumzo ya udhibiti wa silaha lazima yategemee kuheshimiana na utambuzi wa kuheshimiana kwamba vita vinapaswa kuepukwa. Wanapopendekeza hebu tuanze mazungumzo bila masharti yoyote, lazima lengo langu linabaki kuwa uharibifu wako kwenye uwanja wa vita. Je, hiyo ni njia ya busara? Sidhani, waziri huyo alisisitiza. Lavrov ameongeza kusema kwamba ni muhimu kuzungumza juu yake kwa kuzingatia mambo yote badala ya kuendeleza kwa ujanja kauli mbiu ya kuvutia ambayo inafichua tamaa ya manufaa ya upande mmoja. Hapo awali, Joe Biden, rais wa Marekani, alisema kuwa yuko tayari kufanya mazungumzo na Urusi, Uchina na Korea Kaskazini juu ya upunguzaji wa silaha za nyuklia bila masharti. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov alidokeza kwamba Marekani inaitaka Urusi kufanya mazungumzo juu ya utulivu wa kimkakati bila masharti ili kujaribu kuunganisha faida za kijeshi za upande mmoja, lakini Moscow inapinga vikali juu ya jambo hilo. Hata hivyo, Marekani imetafsiri juu ya kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba wakati huu nchi yoyote ambayo itaamua kufanya mashambulizi katika ardhi ya Urusi itaguswa na silaha za Urusi, silaha kali zikiwemo zile za nyuklia. Hata hivyo, Marekani imeanza kuhisi kwamba pengine Urusi inaweza ikafanya mashambulizi ya nyuklia katika nyakati za hivi karibuni. Ikumbukwe Urusi na Marekani ilikuwa na mkataba wa kuzuia matumizi ya silaha za kinyuklia, lakini pia kupeana taarifa juu ya kufanya majaribio ya silaha hizo za nyuklia. Urusi pamoja na Marekani ndio miongoni mwa mataifa makubwa ulimwenguni yanayomiliki silaha nyingi za nyuklia, lakini Urusi ndio ambayo inamiliki silaha nyingi zaidi za kinyuklia, na hivyo Marekani imekuwa ikihofia kwamba pengine Urusi imekuwa na ngao inayotegemea kwamba hata wakati huu Marekani lau ingeamua kufanya mashambulizi ndani ya Urusi isingekuwa na uwezo, kwani Urusi ina silaha nyingi za kinyuklia ambazo inaweza ikazitumia. Lakini pia Urusi ilisema kwamba itaweza kuyashambulia mataifa ya NATO, hasa yale ambayo yanaisaidia Ukraine katika operesheni yake maalum huko nchini Ukraine. Lakini pia imesema ni pale tu mataifa hayo yatakapoamua kurusha silaha moja kwa moja katika ardhi yake. Ikumbukwe silaha mfano wa makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow pamoja na ATACMS ya Marekani yamepelekwa nchini Ukraine na ni miongoni mwa makombora ambayo yakirushwa yanaweza kufika moja kwa moja katika ardhi ya Urusi. Sasa makombora haya mpaka wakati huu Marekani haijaidhinisha yarushwe hadi katika ardhi ya Urusi, licha ya Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, kuomba makombora hayo yarushwe ili tu aweze kumaliza vita, lakini Marekani mpaka dakika hii haikutaka kuiruhusu Ukraine. Zaidi imeipa ahadi ya kuipa silaha pamoja na fedha kwa ajili ya kuendeshea vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Lakini wakati huu Marekani inaomba mazungumzo yafanyike katika namna ya kutumia silaha hizo za nyuklia, hasa kuzipunguza kabisa, ikiwezekana kuziondoa kabisa. Lakini hili ni jambo ambalo hata wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kwa Urusi haitawezekana. Urusi inaamini silaha za nyuklia ni kwa ajili ya kujilinda zaidi, na hivyo haitoweza kuziteketeza kama ambavyo Marekani inataka. Lakini pia waziri wa mambo ya kigeni Bwana Lavrov anasema huu ni udanganyifu wa wazi unaofanywa na Marekani, kwani inataka tu wafanye mazungumzo. Ni mazungumzo ambayo hayana masharti kwamba yatakuwa yakihusu nini hasa katika udhibiti wa silaha hizo za kinyuklia.
Mtazamaji wa The World News, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu ya ulimwengu kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The World News.